Tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tupo katika Surat Lukmaan na tusimama katika aya ya 25 ambayo inataka kupitiwa tena aya hii kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Aya hii tukaelezea kwamba sehemu tatu zenye kueleza ya mwanzo kwamba washirikina jua kuabudu kwao masanamu na miungu isiyofaa kuabudiwa, isipokuwa kwamba wao wanapoulizwa swala nani aliumba mbingu na ardhi husema Allah. Hawana njia ila waseme hivyo. Kwa hivyo Mtume SAW salam anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul alhamdulillah. Alhamdulillah, wamekiri wenyewe na kusema kwamba aliumba vitu mbingu na ardhi ni nani? Allah. Yalobakia ni wepesi upumbavu wao tu, ujinga wao. Iko endo aliumba kila kitu, kwa nini unaabudu mwingine asiyefanya kitu chochote wala asiyekuwa na uwezo wote? Sema alhamdulillah, ili kufikia kiwango cha kwamba wao wenyewe wamekubali kushindwa kwa kusema kwamba vitu vyote vimeumbwa na Allah, kwa sababu akisema chochote kingine itakuwa wanajifanya wapumbavu. Nani kaumba sanamu? Nimeumba sanamu, nimeumba hilo kabla wewe hujalitengeneza sanamu limeumba nini? Na ardhi ilikuweko kabla. Kwa hivyo hawana hoja ile kwamba waseme basi yuko Allah. Kwa nini mnaabudu hawa miungu mingine? Ushirika wenyewe, ushirikina wenyewe, liukaribuna ila Allahi zulfa. Tunapeleka salamu zetu kwa tunamhutubia Mungu moja kwa moja. La lazima ipo miungu midogo midogo wapeleke ujumbe kwa Mwenyezi Mungu. Na tukaelezea baadhi ya alhamdulillah zilizokuja katika Qur'ani, isipokuwa tu na tutizame pia ziko alhamdulillah nyingine. Kwa hivyo aya chungu zima zimekuja kwa kusema alhamdulillah, karibu alhamdulillahi rabbil alamin tu basi ziko 23. Alhamdulillah rabbil alamin ziko 23. Ukiwacha alhamdulillah peke yake ziko karibu sita nyingine, na nyingine bihamdihi wa yani kwa sigha nyinginezo. Alhamdulillah rabbil alamin kwa ukamilifu natosha kujua kwamba katika adham sura fi alquran iko alhamdulillah rabbil alamin. Na maana tunasema tunamhimidi, tunamsifu, tunamshukuru, tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Alhamdu wa shukr. Shukr unaweza kumwambia binadamu mwenzio, kiumbe mwenzio, unamshukuru kwa wema aliyokufanyia, lakini alhamd ni shukri iliyokuwa kubwa sana, hastahiki mwingine ila muumbaji basi. Kwa hivyo inna alhamda wa shukra lillah. Naam, sawa sawa, kwa sababu ikiwa shukuru ndogo unatoa, ikiwa shukuru kubwa na alhamdulillah, lakini huwezi kusema alhamda lilinsan abadan, yani alhamd kumhimidi alhamdulillah faqat, alhamdu lillahi faqat. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah, alhamdulillah kwa kila kitu, na tutaona mambo yaliyotajwa pamoja yaliyokwenda sambamba na alhamdulillah. Aya tutazisoma. Kuna umuhimu pia wa kujua kwamba hizi alhamdulillah zimeambatana na maalumati gani mengine. Kwa hivyo leo katika kipande chetu hiki cha mwanzo tunazungumza zile alhamdulillah rabbil alamin zilizokuwa katika Qur'ani inshallah. Ukitazama mwanzo alhamdulillah rabbil alamin katika al-Fatiha, aya mwanzo, na katika kila aya ni adhima, kila aya katika sura hii ni adhima, kwa sababu sura yote adhima. Ina maana katika uadhimu uliokuwa ndani ya sura al-Fatiha alhamdulillah katika. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin kitu kikubwa sana. Unamhimidi Mwenyezi Mungu, unamsifu Mwenyezi Mungu, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asiyo radhi na wewe? La, wallahi yuko radhi na wewe sana. Kwa hivyo huwezi cheki cheki namna zilivyokuja. Jana tulisoma katika alhamdulillah aliosaja faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu Wale madhalimu wote Mwenyezi Mungu amewavunja vunja, amekata mizizi yao yote, yani hii ujeuri zao eh? Na hii istahiki nini? Walhamdulillah rabbil alamin. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvunja vunja nguvu zako madhalimu eh? Hii Surat An'am 45. Utakuja katika ya tatu, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Tunamhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye ndo aliumba mbingu na ardhi. La ingelikuwa sio Allah aliumba, mbona ingekuwa balaa? Msikae katika ardhi yangu mimi shote mlipe hichi na hichi na hichi. Au sio? Binadamu, ardhi ya Mwenyezi Mungu binadamu anaifanya yake, anamtesa binadamu mwenziwe. Sasa alhamdulillah inahitajia hitaji kwa sababu yeye ndio nini? Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, aliumba mbingu na ardhi, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, akajalia kiza na nuru mchana eh? Ikiwa dhulumati wa nuru usiku na mchana, laila na nahar, ikiwa dhulumati wa nur kwamba kuna njia za upotofu na nuru njia ya hidaya. Kwa hivyo fuateni njia ya hidaya, acheni njia ya dhulumati eh? Naam. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, ikisha waliokufuru wanatoka nje ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika wanaoingia peponi wakikaa katika jannati tajri min tahti al-anhar, wanastarehe huko. Mwenyezi Mungu anasema wanazana ma fi sudurihim min ghil, tumezivuta, tumesafisha, tumezitoa katika vifua vyao kila aina ya chuki zilizokuwa ndani yake. Ikiwa wanachukana duniani wakakutana peponi, kwa zile chuki hata zikumbuki. Mwenyezi Mungu kashazitoa. Na hili jambo kubwa yareti binadamu akawa anafikiria ikiwa peponi Mwenyezi Mungu zile chuki zilizokuwa za kidunia zile, huyu kamchukia huyu, kaweka undani juu ya jambo hili, huyu haja kakasirika na huyu, hamna kukasirika, hamna kuchukia, hamna kukejeli, hakuna peponi starehe. Na hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi tufikie stage ile ya kuishi katika maisha yetu duniani, tusiwekeane chuki, tusiwekeane ghili nini, hasad, chochote ile jambo ambalo ni magonjwa ya moyo haya, ukiwacha blood pressure magonjwa ya moyo haya kama tutaondoa, wallahi tutakuwa watu wenye kukaa katika pepo za juu. Ghili hii na hasad na chuki na kuoneana choyo na haya mambo ambayo haya peponi hakuna kabisa. Na kama binadamu watajisafisha wakakae duniani kama hali hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mtu mmoja atatokeza sasa hivi hapa mtu wa peponi, rajul min ahli janna, kaingia mtu ala, kakaa siku ya pili atapita sasa hivi mtu wa peponi, yule yule kapita tena. Mara ya tatu kasema atatokeza mtu wa peponi, yule yule tena, ala, hivipi? Abdullah ibn Amr ibn al-As akaenda akaambia, bwana, mimi nataka kuja uniwe mgeni kwako sala siku tatu kidogo, masikizano si mazuri baina yangu yeye na babake Amr ibn al-As. Kwa hivyo kakaa asema huyu mtu simuoni la kuja kusali usiku wala hiyo wala akigaragara huko, asema astaghfirullah, subhanallah. La, eh bwana, njoo bwana, siku tatu nimekaa kwako na kushukuru, sijagombana na babangu wala chochote, isipokuwa nataka kujua wewe kitu gani unachofanya ili na mimi nige, yani ambacho Mtume sasa akakutaja mara tatu kwa kubashiria mtu wa peponi anakuja upande huu. Akamwambia, sikiza, mimi kabla sijalala nahakikisha katika moyo wangu hakuna chuki, hakuna hasad, hakuna chochote ya mwenzangu, msita mwenzangu akiwa amenikosa, amenipiga, amenidhulumu, nasafisha kabla sijalala. Basi maisha peponi eh? Kwa hivyo subhanallah, hii inahitaji alhamdulillah, haitaki alhamdulillah alladhi anasema alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Tumeshamaliza. Wanaza'na, naz' yani kutoa kwa nguvu eh. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tunatoa zile ghilli na chuki na hasad na yote tunatoa hiyo iwe nini, tajri min tahtihim al-anhar, wakae peponi ambayo mito chini yao inapita eh. Waqalu wakasema alhamdulillah alladhi hadana lihadha, alhamdulillah ambaye aliyetuongoza mpaka tukaingia katika pepo hii, starehe hii tulikuwa nayo, lihadha wama kunna linahtadia laula an hadana Allah. Kwa hivyo hidayah ya Mwenyezi Mungu kutupa sisi inahitajia alhamdulillah, inahitaji alhamdulillah. Kwa hivyo tukiondoka aya hii tunakwenda katika aya nyingine ya tano, da'wahum fiha subhanaka allahumma, peponi huko da'wahum, dua zao ni subhanaka allahumma, umetakasika ya Mola.
Wa tahiyatuhum nini? Maamkio yao nini? Salam, salamu qawlan min rabbir rahim. Wa tahiyatuhum salam. Wa akhiru da'wahum, na dua yao mwisho wanamalizia nini? Anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hii dua katika dua za peponi, Mwenyezi Mungu ametupa sadaka, ametupa, ametunikia, itumieni duniani. Kitu cha peponi tumieni duniani. Salamu qawlan min rabbir rahim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya peponi. Mwenyezi Mungu li'annahu salam, nasema tumieni duniani. Tunataka kheri gani tena kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya hivi, eh? Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin ni katika dua ambazo tunasoma. Tunasema jana katika sura Zumar tunasema watara almalaikata hafina min hawli alarsh, utaona malaika wanazunguka, wanaizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu, yusabihuna bihamdi rabbihim, tasbih eh? Watara almalaikata hafina min hawli alarshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaq, baina watu wote mshapitishwa hukumu na kila kitu, peponi peponi, motoni motoni. Waqila, patasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Halafu tunakwenda dawa nyingine ya sita, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismail wa Ishaq inna rabbi lasamiu dua. Dua Ibrahim leo hajatuombea dua Ibrahim kana leo ma قلت dua اليوم. طيب alhamdulillah, anamshukuru Ibrahim, anamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Nakushukuru ya Rabb alladhi, yule ambaye nani? Allah wahaba li, alinitunikia akanitunza akanipa nini, ala alkibar, juu ya utu uzima wangu, amenipa Ismail wa Ishaq. Inna rabbi la samiu dua, ndio Mwenyezi Mungu anasikia dua, wewe omba tu eh? Inna rabbi la samiu dua. Hii katika sura ya Ibrahim eh? Haya, tunakuja nyingine tena, inakuja huwa alhayy la ilaha illa hu, yeye yuko hai, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fad'uhu mukhlisina lahu din, muombeni yeye mkimtakasia dini yake kwa kumwomba, msishirikishe kabisa na lolote. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii katika Ghafir eh? Alhamdulillah rabbil alamin, kwamba yeye ndio wa kuabudiwa na kufanya ikhlas kwa ajili ya ni naam, inshallah. Halafu inakuja aya nyingine tumesema nini? Watara malaika hafina min hawli al-arsh, tushaitaja katika Zumar. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-amilin. Pia katika Zumar tumesoma jana, wanamshukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu amewarithisha pepo. Haya, halafu kisha Mwenyezi Mungu anapiga mfano, dharaba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyan mathala, mfano washirikina ambao wenye miungu chungu zima, mfano wa mtu ana mabwana zake, mtumwa na mabwana chungu zima, na mmoja mtumwa na bwana wake mmoja, yupi bora? Huyo kwamba enda kaniletee chai, huyo kwamba nenda kaniletee kahawa, huyo kaniletee sandwiches, huyo kaniletee sasa yule sichana kanituma fulani, wacha hiyo kwanza, fanya yangu mimi. Lakini yule bosi, mimi sina kwa mtu yote, sitaki Mungu yote, mimi bosi wangu ananitosha. Niyofagia nafagia, kalete chai nalete chai, wewe sitaki, sikutakini. Kuna mtu anaweza kusema neno, yuko mbele ya bosi kuu. Kwa hivyo ndio mfano Mwenyezi Mungu anapiga ambao unastahili alhamdu. Ngoja tazame dakika ngapi tumefika? Bado kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, anapiga mfano, dharaba Allahu mathalan, amepiga mfano Mwenyezi Mungu rajulan fihi shuraka, mabwana zake washirika naye, mutashakisuna, wakigombana, huyu atakumtuma hichi, huyu atakumtuma hichi, wa rajulan mwingine salaman, amesalim amri kwake kwa mtu mmoja tu. Hal yastawani mathala, wanakuwa sawa mifano yao hawa? Abadan, hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo sema alhamdulillah, alhamdulillah kwamba yeye yuko bosi wake mmoja tu, bosi wako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwabudu yetu, acha miungu yote walakin bal aktharuhum la ya'lamun, wengi wao hawajui haya mambo. Waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, pia tumesoma jana, ametuondoshea huzun na shida na tabu, kwa hivyo tuko katika raha. Inna rabbana laghafurun shakur. Halafu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, tutasema alhamdulillah, alhamdulillah fatiri samawati ardhi, yeye ndio aliumba mbingu na nini na ardhi. Naam.
Alhamdulillah fatiri samawati wal ardh jaili almalaikati rusula, na kuwafanya malaika ndio wajumbe wanaotumwa wakitumika kwa amri za Mwenyezi Mungu. Uli ajniha masna wa thulatha arba, wenye mbawa mbili tatu nne. Yazidu fil khalqi ma sha, anazidisha katika kuumba kwake apendavyo Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo hapa pia nastahiki alhamd. Akasema pia katika aya nyingine, alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye kumiliki yote yaliyokuwa mbinguni na ardhi na ardhini.